Ha? Mmewahi kusikia serikali imekufa?
Hapana.
Ila wananchi wanaweza kufa kweli?
Ndio.
Sasa huu mzaha huu maana yake nini? Hii zamani tukiwa vijana wadogo ndio unawekewa nje ya nyumba, unachota, unakunywa, unakwenda zako. Magonjwa hakuna. Maduka yote hayana. Tufunge hapa alafu akili za watu zitakaa vizuri. Nafanya mzaha hapa. Tumesema maduka yoyote mbele ya duka litawekwa ndoo ya maji na sabuni. Yako wapi? Ha? Nini? Ndio utaratibu huu, lakini ndio mliofundisha nyinyi. Wako wapi wenye maduka? Tuchukue leseni hapo. Wako wapi wenye maduka?
Wanajificha eh?
Mnafanya mzaha na serikali sio? Tutapofunga hapa patazimika hapa. Wenye maduka hayo wako wapi? Mwenyekiti hapa yuko wapi? Mwenyekiti, kamate kichwa kwanza.
Mwenyekiti wa kijiji mkuu anakaa mbali.
Haya, mwenyekiti wa kitongoji?
Hawapo.
Eh? Mwenyekiti wa soko?
Sasa.
Ina maana hapa hakuna uongozi kabisa hapa. Mtendaji, turudi serikalini sasa.
Mtendaji anapatikana kule ofisini.
Piga simu. Mtendaji wa kitongoji ni kijiji, kitongoji hiki ni nini?
Namba ya kijiji na
Na namba yake.
ndio lakini sina namba yake. Nani?
Hapa inaonekana wanakaa watu wajanja wajanja tu hapa. Ni watu wasiotaka kufuata sheria. Alo, mwambie mkuu wako, mkuu mwenzio wa wilaya bwana.
Ndio.
Eh? Mwambie mkuu mwenzio wa wilaya kwamba hapa kukaa vizuri. Kweli ndoo ya kunawa inawekwa jagi kama la nani? La kuchota maji kama ya nani ya kwenye msiba. Ndio hivyo wazee. Nyinyi si wakaji wapo. Ni sawa hiyo iliyofanyika hapo. Sasa sio sawa, nyinyi mnafanyaje? Kwani msishauriane bwana?
Kamwambia mtendaji kama mnaacha maagizo hapa.
Ah, sisi hatuachi maagizo. Maagizo yalishatolewa siku nyingi. Macha maagizo maana nini? Nataka kiongozi wa serikali wa kijiji yuko wapi? Ina maana kijiji akikuchagua viongozi.
Nimechagua.
Mwenyekiti yuko wapi? Sijui mjumbe, sijui nani. Hata mjumbe wa halmashauri ya kijiji hakuna.
Hapa hamna mjumbe wa halmashauri.
Hata mwenyekiti wa balozi.
Hata balozi wa nyumba kumi tulianzisha nyumba kumi kumi hakuna. Hata mwenyekiti wa chimba kokoto hapa yuko wapi?
Hamna.
Hamna nini? Si mlileta malalamiko mna kracha sijui mna nini hapa, mkaleta malalamiko. Si kijiji hiki. Hamna kracha nyinyi ya kokoto. Haina viongozi. Mimi naujua mkoa huu bwana. Ningepita hapa utasikia oh, tulileta kokoto zetu hatujalipwa sijui nini. Sasa hao wanaosema hayo leo wako wapi?
Hawapo.
This area. This area. Hapa panahitaji jicho maalum. Ni hatari, maambukizo yake ni ya haraka, lakini njia za kujikinga ni rahisi. Ya kwanza ni kunawa mikono. Popote unapokwenda, chochote unaposhika, hakikisha unanawa mikono na sabuni. Iwe sokoni, iwe dukani, ikiwa nyumbani. Lakini masokoni humu watoto tuache nyumbani, wafanye shughuli zao za nyumbani, sio vitoto vimejaa hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Hili sio la serikali, hili la kila mtu.
Kwa bahati si wengine viongozi wa dini tumehubiri msikitini kwa waumini.
Ha?
Si wengine viongozi wa kiimani tumehubiri misikitini kwa waumini na kadhalika.
Na misikitini kuna ndoo.
Sasa usihubiri tu, lakini hakikisha hayo mahubiri yako yanatekelezeka. Viongozi wa dini mnaheshimika. Ukipita kemea, bwana jamani, mbona mna biashara hapa, wekeni ndoo ya maji ya sabuni na sabuni. Mbona mimi na ofisi kule na kiyoyozi na kila kitu, lakini nimeshinda mimi nazunguka huko. Kweli nini? Kweli wewe ukuona kuwa ndoo zile hazifai? Nani amesema kweli? Tushirikiane jamani, tushirikiane ili letu wote. Tumeelewana ndugu zangu? Si la kijana, si la mzee, si la nani. Huu ugonjwa unaua na unaua haraka. Na hapa mwaka juzi mlikuwa na kipindupindu hapa, si ndio? Mbona mmenyamaza bwana? Sasa hilo pindupindu hilo angalau unaweza ukajitahidi ukalikwepa. Hili kama linaingia mahali ni kumba kumba. Mkifanya hizi biashara bila kufuata masharti na maagizo ya wataalamu tutafunga. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Pelekeni salamu kwa hao waliokimbia hawa.
Sawa.
Wamefungua maduka, hawajaweka maji, wametukimbia. Lakini huwezi kukimbia serikali. Serikali ni kama hewa, iko kila mahali.